Tunataka Tanzania iwe nchi ya mfano. Tumechoka kusindikiza, tunataka wengine watusindikize. Kwa hiyo lengo la umeme kutoka megawatts 1500 tulizonazo sasa hivi, miradi hii yote ukijumlisha na Stiegler's Gorge zitafika almost 5000. Zikishafika huko na umeme uwe tunauzalisha sisi wenyewe, ni lazima sasa tutawabana Wizara ya Nishati muanze kufikiria kupunguza bei ya umeme. Huwezi ukawa na megawatts hizo zote zinazalishwa nchini kwa malighafi zinazotokana na Watanzania, halafu umeme tuendelee kununua kwa bei ya juu. Muanze sasa kuanza kufikiria namna ya kushusha bei. Mumeanza vizuri, mmeshusha bei ya kuunganisha umeme shilingi 7,000 tu. Kwa hiyo ukiwa na lijogoli moja la Kizaramo na jike moja tayari unaunganisha umeme. Nishati ya umeme ni injini muhimu, muhimu na ni muhimili muhimu katika ukuzaji uchumi na ustawi wa maisha ya binadamu. Umeme unachochea shughuli za uzalishaji na hivyo kutoa fursa ya ajira na kuboresha maisha ya watu. Azma na dhamira yetu ya kujenga uchumi wa viwanda haiwezi kutimia bila ya kuwa na umeme wa kutosha na wa uhakika. Na kwa sababu hiyo inatia moyo sana kuwa pamoja na matatizo tuliyonayo ambayo nitayaeleza muda mchache ujao, hali ya umeme nchini sio mbaya sana. Mmesikia hivi punde kuwa mahitaji ya umeme nchini hivi sasa ni megawatts zinazokadiriwa kufikia 1400, lakini kwa kujumlisha hizi megawatts ambazo zipo sasa mnazalisha megawatts 1513.3. Haya ni mafanikio makubwa ambayo hatuna budi kujipongeza.